Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameibua tuhuma nzito dhidi ya kikosi maalum cha utekaji kinachoongozwa na Zonal Crime Officer, akidai kwamba kikosi hicho kinahusika na utekaji na mauaji ya watu nje ya utaratibu rasmi. Mbowe alidai kuwa baadhi ya watu waliouawa walitelekezwa kwenye pori la Katavi maarufu kwa fisi wenye uwezo wa kutafuna mifupa kama biskuti. Mbowe ametaja majina ya watu waliokamatwa na kikosi hicho akiwemo Sativa, Soka, Mlai na Mbise, akisisitiza kwamba Mwenyezi Mungu alimwokoa Sativa kutoka kifo kwa miujiza. Matamshi hayo yanakuja wakati ambapo suala la utekaji na mauaji linaendelea kuzua mjadala mkubwa nchini Tanzania.
Yanazua taharuki ambayo haipaswi kuwepo na yanazua hofu ambayo tunaona inaendelea kushamiri, na tunalazimika sasa kupaza sauti kwa kauli kali zaidi. Nitazungumza mambo mawili. La kwanza ni sintofahamu au sakata linaloendelea ndani ya nchi yetu, ambapo kumeendelea kuwa na wimbi kubwa la viongozi mbalimbali wa chama chetu, Watanzania wengine wasio wala na sehemu ya vyama vya siasa, wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vya usalama vya nchi yetu vikaendelea kukaa kimya, kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria. Katika matukio yote yaliyoripotiwa nchi nzima ya watu kupotea, ya watu kutekwa, asilimia zaidi ya 60 ya waliotekwa wametekwa katika eneo la mamlaka ya kanda maalum ya Dar es Salaam, zaidi ya asilimia 60. Na ndugu waandishi wa habari, katika utekaji huu wahanga wa mwisho wa kutekwa na vyombo vya dola walikuwa ni viongozi waandamizi wa chama chetu. Kuna ndugu yetu kiongozi mwenzetu ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Temeke, ndugu Mlai, amekamatwa tarehe 18 asubuhi saa 5. Akakamatwa akiwa na wenzie wawili ambao nao mmoja ni kiongozi wetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha Temeke, na kijana mwingine aliyejulikana kama Mbise. Hawa watatu wamekamatwa na vyombo vya dola. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tumefuatilizia ukamataji na ukamatwaji wa viongozi wetu hawa, na hili sio swala la kisiasa pekee kama ambavyo wengi wanaweza kuliona kwamba mwenyekiti Mbowe na viongozi wa Chadema wanapiga propaganda za kisiasa. Kwenye umma huu, familia ya wahanga hawa zipo. Mwaka huu na sehemu ya mwaka jana wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani ya Dar es Salaam na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao uko nyuma Walipata kusema shughulikeni nao, yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu, inawezekana, lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni Panya Road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambao tuna taarifa leo wamefungua kesi katika mahakama kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie, vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise. Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje?
Sawa, taja, taja mwenyekiti, taja. Nimechoka nao wao tena.
Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii.
Tuko tayari, tuko nyuma yako.
Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi.